Wafuasi wa Lissu watuambie matarajio yao ni nini hasa katika mkutano huu.
Yes. Matarajio yetu ni ushindi, tena ushindi wa 100%. Yaani kwa lugha nyingine tunasema ushindi wa kishindo.
Kitu gani hasa kinakupa hari na hamasa ya kuwa mna uhakika mtashinda?
Cha kwanza ni kwamba wajumbe wenyewe ambao wanaenda kupiga kura wameshajiweka wazi, wanahitaji mabadiliko, na chama hiki kilipofikia saizi kinahitaji mabadiliko. Na kwa nini tunashinda? Aliyetangaza kufanya mabadiliko ya chama hiki ni Mheshimiwa Tundu Lissu pamoja na makamu wake Heche. Kwa hiyo tuna uhakika wa 100% kwa sababu ya sera zake pamoja na mabadiliko yanayohitajika kwa sasa katika chama hiki. Tuna uhakika wa 100% tunaenda kushinda, na uchaguzi umeshakwisha. Kwa namna yoyote sisi tumeshinda kwa haki na uhuru, na mabadiliko tunahitaji sasa.
Katika mashindano yoyote kuna kushinda na kushindwa. Vipi ikatokea mkashindwa, mtapokeaje matokeo?
Sitaki kukubaliana na kushindwa, lakini vyovyote vile matokeo yoyote yatakayotokea sisi tutayapokea, ili mradi yawe ya uhuru na haki tu. Yasipokuwa ya uhuru na haki na mabadiliko, hatutakubaliana na matokeo hayo. Lakini kama yatakuwa ya uhalali, yatakuwa na haki, basi sisi tutayapokea, sababu sisi ni wanachama wa chama cha Chadema cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Kwa hiyo hatuwezi kuhama chama kwa sababu ya matokeo, isipokuwa yawe ya uhuru, yawe ya haki. Full stop.